Katika siku ya leo mtumishi, ni lazima tuhakikishe kuwa kwamba tunawatembelea viumbe mbalimbali.
Ndio. Ndio. Kweli.
Tuwatembelee watu katika miji yao, tuhakikishe kuwa kwamba wanaokoka.
Ndio mtumishi.
Au unasemaje? Ni lazima tuhakikishe kuwa kwamba watu wanamjua Mwenyezi Mungu.
Ndio mtumishi.
Watu waishi maisha ya kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Watu wajue namna ya kuwafundisha watoto wao kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Baba uliye mbinguni, tazama sisi wana wako leo tunakuja kwa mara nyingine.
Baba uliye mbinguni, tazama sisi wana wako leo tumekuja kwa mara nyingine, inatakiwa tuwatembelee wana wako, tuwasihi kuwa kwamba we upo na upo njiani kwa ajili ya kuja kuwachukua.
Inatakiwa tuwatembelee wana wako, tuwasihi kuwa kwamba wewe upo na upo njiani kwa ajili ya kuja kuwachukua. Lakini katika kuwachukua hautachukua wale watu ambao hawamjui Mungu.
Ndio. Hautachukua wale watu ambao hawamjui Mungu.
Utachukua watu ambao wana hofu na wewe, watu ambao walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili yako.
Utachukua watu ambao wana hofu na wewe, watu ambao walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili yako.
Hautachukua vile vinyangaragata ambavyo vinaishi kama vinavyotaka.
Hautachukua vile vinyangarakata ambavyo vinaishi kama vinavyotaka.
Basi hivyo leo natakiwa tuwatembelee watu, tuwaambie jina la Bwana Yesu Kristo.
Hivyo leo inatakiwa tuwatembelee watu, tuwaambie jina la Bwana Yesu Kristo.
Waitambue Biblia, waitambue Biblia, walitambue jina la Bwana, wajue Mungu yu hai, nasi tumeletwa duniani kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kwamba tunaponya watu kama hao.
Waitambue Biblia, waitambue Biblia, waitambue jina la Bwana, wajue Mungu yu hai, nasi tumeletwa duniani kwa ajili kuhakikisha kwamba tunaponya watu kama hao.
Watu. Mamdogo, samani. Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima. Mama, tunataka tuzungumze na wewe. Sisi hapa ni watumishi wa Mungu. Huyu hapa anaitwa Serena, mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Nyota wa Mchongo, Papa Mikonga Kamanda Wani, ni mtumishi wa Bwana. Leo tumekuja hapa, huwezi jua kwamba Mungu ameamua nini ili tukutane na wewe. Mama, samahani, kwanza unasali? Hausali? Hausali? Hilo ni pepo katika jina la Yesu tunalikemea. Mama tulia. Tulia mama, tulia. Sisi ni watumishi. Tunataka muokoke, mumjue Mwenyezi Mungu. Yaani hili ni pepo, tena hili pepo limekalia engo mbaya. Nitakuwa tulitoe katika jina la Yesu Kristo.
Toka, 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 toka katika jina.
Pepo, naomba mwachie huyu mtoto. Mwachie huyu binti wa kike. Aokoke, amjue Mungu. Arudi kwa Mungu, arudi kwa Bwana, arudi kwa Bwana, arudi kwa Bwana, arudi kwa Bwana.
Arudi kwa Mungu, arudi kwa Bwana, arudi kwa Bwana, arudi kwa Bwana, arudi kwa Bwana.
Inaonekana alipotoka sio sehemu sahihi.
Inaonekana kutoka sehemu sahihi.
Inaonekana na mavazi alionayo hayako sahihi.
Kwa jina Yesu, katika jina Yesu, kwa jina Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mama, naomba shetani akuachie. Samahani mama, na imani hapa uponyaji umeshaupokea. Unamfahamu Mwamposa?
Hapana.
Haumfahamu? Hilo ni pepo. Yaani hilo ni pepo la kutoka kumfahamu mtumishi wa Bwana anayetibu kimataifa.
Pepo kabisa.
Hilo ni pepo. Sasa nataka ujue kwa kwamba Mwamposa sisi ndio tupo kwa ajili ya kumwakilisha Mwamposa. Sisi ni wawakilishi wa Mwamposa na hapa tunatoa upako wa Mwamposa. Mama, nataka kwanza nikupe upako ili uokoke. Naomba utulie, uwe nasi, kuwa nasi kwa muda. Takiwa uwe umjue Mwenyezi Mungu. Mama, naomba chukua hunu. Tulia. Mama, sisi ni watumishi wa Bwana, tunakuchukulia hatua. Huu ni upako. Inatakiwa upate upako kutoka kwa Bwana. Tulia. Tulia. Huu ni upako. Tulia. Huu ni upako huu. Lazima upako uzingatiwe. Mama, umeona upako au bado hujauona?
Bado, bado, bado.
Tulia, utauona tu.
Bado.
Ngoja. Huu ni upako. Inatakiwa umjue Mungu. Tulia hivi hivyo. Haya, haya, tulia. Haya, umemwona Bwana?
Bado.
Eh?
Bado sijamuona.
Bado inatakiwa uokoke. Fanya hivi. Mpaka utamuona tu, utamuona tu. Haya, unaokoka kuanzia leo au hauokoke?
Bado, bado, bado.
Haya, umeokoka au huokoke? Eh? Umeokoka? Eh, umeokoka, umelewa? Eh, huo ni upako wa Bwana, uokoke umjue Mungu. Sawa?
Ndio nimeokoka.
Umeokoka?
Ndio, ndio nimeokoka.
Haya, mwachie. Eh, mrudie Mungu. Acha upumbavu bwana. Mlijua jina la Bwana. Upo upo tu. Aya, na leo nitawabatiza, yani nitawabatiza na mpaka mtamjua Bwana.
Amemjua Mungu kwamba yupo. Ona mavazi yenyewe aliyovaa kutoka.
Mavazi sio mazuri haya. Sio mazuri haya.
Mtoto ameharibika huyu.
Kwa mtumishi wa Bwana sio mavazi haya. Ah.
Leo lazima watu waokoke.
Yaani lazima watu wabatize na lazima waokoke na lazima wamjue Bwana, lazima wamjue Bwana, lazima wamjue Bwana, lazima wamjue Bwana.
Sasa Shulfa, sasa wewe mbona unapendaga kunitia kwenye mamiti miti kama haya? Kwa nini usije geto?
Geto.
Sasa kwenye mamiti kama unajua mamiti bana yana siri kubwa. Unaweza ukashangaa mmekaa hapa, unajua mamiti kama unakuta mara yana majini, au kuna mijoka mikubwa mikubwa iko huko juu. Sisi tumekaa zetu hapa tunayapigia kelele linashuka tu hapo ngodo ngodo tunakufa. Umeona? Lakini ukija geto, mazingira fresh kabisa. Yaani mle ni sisi, mimi na wewe. Kule hakuna kelele za panya wala mijusi. Ni mimi na wewe tu tunapiga stori zetu safi kabisa.
Hivi unajua kwa nini sipendagi kuja getoni kwako? Yaani wewe geto hauambiliki, yani haushikiki. Ndio maana mimi napendaga tukikutana tunaongea mazingira kama haya, tukimaliza kila mtu anashika njia yake. Kila mtu ashike njia yake.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Kwanza samahani tumewaingilia kwenye mambo yenu. Mnaweza kutuambia kwamba ni kwa nini mnasimama sehemu kama hizi? Unajua huu mti Mungu ameuleta kwa maana gani? Huu mti Mungu hajauleta kwa ajili ya kwamba nyie mbona mnakuja kufanyia uzinifu hapa. Hiki mnachokifanya ni uzinifu
Kweli kabisa. Ni uzinifu hadharani.
hadharani, watu wanaona, watoto wanaona, wanajifunza vitu gani? Mnataka kuipotosha ulimwengu, mnataka kuipotosha Tanzania, mnataka kupotosha vizazi vijavyo mbele.
Kweli. Ona mavazi haya, mavazi gani haya uliovaa?
Mnashindwaje kwenda kuogelea hata nyumbani? Mavazi gani huyu mtoto wa kike unavaa? At least huyu na wewe unavaa mavazi kama haya sio stahiki. Unaelewa maana ya street? Huu ni mtaa wa amani. Mbona amani mnaivunja? Huu ni mtaa wenye amani, kwa nini unaivunja amani? Samahani, mimi hapa naitwa Nyota Mchongo, ni mtumishi wa Bwana. Huyu hapa anaitwa Serena, na yeye pia ni mtumishi wa Bwana.
Kwa Bwana.
Nataka kuwauliza nyewe mnasali?
Sasa nyie mnakuta watu hapo kwenye maongezi ya maana, nyie mnafika mnaanza kuhubiri. Mnajuaje kama sisi tuko tayari kuhubiriwa?
Hilo ni pepo.
Pepo kabisa kabisa.
Pepo hilo.
Toka.
Kemea, kemea pepo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toa hilo pepo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Toka.
Toa hilo pepo.
Katika jina la Yesu.
Haiwezekani kijana wajibu hivyo watumishi wa Bwana. Yaani nataka haya mapepo myatoe katika jina la Yesu Kristo. Kijana, naona wewe unapoelekea ni kubaya. Unataka kushindana na nguvu za Mungu. Sasa mimi nikutoe wasiwasi kwamba huwezi kushindana na nguvu za Mungu hata siku moja. Na wewe dada, unachokifanya hapa ni upumbavu, ni upumbavu wa hali ya juu. Ye, sawa we. Kwa nini unakuja kusimama mbele ya mwanaume sehemu kama hii? Kwa nini usimwambie akaja hata nyumbani?
Hadharani.
Inaonekana kuwa kwamba na wewe adabu huna, inaonekana kuwa kwamba na wewe malezi machafu, inaonekana kuwa kwamba wewe hauna mafunzo kutoka kwenye familia yako. Na wewe kijana hivyo inaonekana na wewe huna nidhamu, inaonekana na wewe huna adabu. Hivyo basi leo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kwamba vijana mnapokea moto wa Bwana, mnapokea nguvu za Mwenyezi Mungu. Nataka niwabatize na imani kwa kwamba sisi ni vijana wa Mwamposa na tumekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mwamposa. Tunatoa upako wa Mwamposa. Sema upako wa Mwamposa.
Upako wa Mwamposa.
Upako wa Mwamposa.
Upako wa Mwamposa.
Tafadhali naomba na nyinyi muitikie msema upako wa Mwamposa. Mtaupokea tu hata kama hamtaki. Yaani inabidi lazima mpokee upako wa Mwamposa.
Lazima mpokee leo upako wa Mwamposa.
Shika hapa mtumishi. Naomba sogea kwa wewe mwenzako hapo, umpatie upako wa Mwamposa. Mpe upako. Mpake upako, mpe upako. Naomba mpokee upako, naomba mpokee upako, naomba mpokee upako. Kijana pokea. Naomba uwe mtulivu.
Leo upokee upako wa Mwamposa.
Naomba muwe watulivu kwa sababu nyinyi ni vijana wa Bwana. Mungu bado anawapenda kuwa nanyi. Na sisi tunahitaji muendelee kuwa wa Bwana na msikae kwenye dimbwi la shetani. Tunataka mpokee upako wa Bwana. Kijana, kuwa nasi umpokee Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea upako.
Pokea upako.
Nataka upokee upako.
Pokea upako.
Bado sijaona, bado sijaona. Shika hapa.
Bado sijaona.
Ongeza, ongeza, mpe upako. Nataka mpokee upako kabisa. Yaani pokea upako, mpe upako.
Pokea upako. Pokea upako. Pokea, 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 pokea.
Tulia, mwache. Nani aliyewaambia mje kufanya upumbavu wenu hapa? Pokea upako kijana. Haya, hapo sawa.
Umeona?
Haya, umeona upako?
Umeona upako?
Umeona upako wa Bwana? Na wauliza mmeona upako?
Umeona upako?
Na imani mtumishi, twende. Hao wameshaupata upako. Muokoke, mumjue Mwenyezi Mungu.
Muokoke mjue Mungu katika jina la Bwana.
Katika jina la Yesu.
Wache kukaa barabarani kama hivi mnatongozana.
Yesu.
Shenzi kabisa.
Muokoke, mumjue Mungu.
Uchungaji huu. Hata kama ni utumishi sio hivi. Huu ndio upako, tumepokea upako.
Kwa mimi na wewe leo tumeokoka. Kwa hali hata kesho usiku.
Mimi nije kwako na banana hivi. Bye. Mimi ngoja nikaokoke.
Haya, pokea upako wa Bwana.